Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Ikiwa leo ni siku maalum ya mwanamke duniani, siku hiyo ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3. Kimaadhimisho kitaifa imefanyika huko visiwani Zanzibar. Baadhi ya wafanyabiashara wajasiriamali wa kina mama kusanyika katika ukumbi wa Mlimani City na kuweza kupewa tuzo mbalimbali za ujasiriamali. Katika tuzo ambazo zilizotolewa siku hii ya leo, na mgeni rasmi alikuwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini, alihudhuria katika hafla hiyo. Katika tuzo hizo zilizotolewa hii leo, Dr. Elizabeth Kilili alikuwa ni miongoni mwa baadhi ya wanawake shupavu na mahiri waliowania tuzo ya ajira na uchumi. Katika tuzo hiyo, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Product Limited, aliweza kushinda tuzo hiyo.
Naomba kumtangaza anayepata heshima ya ajira na uchumi, Dr. Elizabeth Kilili. Dr. Elizabeth Kilili.
Mkurugenzi Dr. Elizabeth Kilili alizungumza na waandishi wa habari na kushukuru kuweza kupata tuzo hiyo.
Kiukweli namshukuru Mungu sana, kwangu imekuwa kama surprise kwa sababu nilipigiwa tu simu na Wasafi Media nikaambiwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao nastahili kupata tuzo, na tuzo yenyewe kama hii hapa unayoiona ni ya ajira na uchumi, na waliniambia kwamba wanahitaji kuja kunifanyia interview, na waliweza kufika ofisini kwangu wakazungumza na mimi, wakanihoji maswali mengi sana kuhusiana na nilianza vipi kutengeneza hivi vipodozi, kwa nini niliamua kutengeneza hivi vipodozi vya asili na mafanikio gani ambayo nimeyapata. Nikawaeleza kwa urefu zaidi, na wao wakawa wamefurahia sana na walinipongeza kwa hatua ambayo nimeifanya ya ubunifu na uthubutu wa kuweza kuvitengeneza na hatimaye kuweza kuviingiza sokoni. Lakini pia walifurahia sana kutokana na mimi mwenyewe kuweza kujikarabati ngozi yangu, kujitoa kwenye ubaya na kujiweka kwenye uzuri. Lakini pia walifurahia tuzo mbalimbali ambazo nilipata, ikiwemo tuzo kubwa kabisa ambayo nilipata nchini Marekani mwaka 2018, ambayo tuzo hiyo ilikuwa ni the International Quality Summit Award. Kwa hiyo akasema kwamba nastahili kupata tuzo hii, lakini leo nimeshtukia yani kupata tuzo kubwa yenye maneno mazuri ambayo tuzo imenistahilisha zaidi kiasi ambacho mpaka nilikuwa kama natetemeka, ya ajira na uchumi. Na kama unavyoiona tuzo hii hapa ilivyoandikwa, unaweza ukaisoma mwenyewe ukaelewa na ukaona ni ukubwa kiasi gani ambao Wasafi Media imeniheshimisha na kuweza kunipa tuzo hii.
Aidha, Dr. Elizabeth amesema kuwa anawapongeza waandaaji wa tuzo hiyo na wanashukuru pia kwa baadhi ya watu waliomsapoti na kuweza kuibuka na ushindi katika tuzo hiyo.
Mimi ninachoweza kusema kwamba tuzo hii ni tuzo ya Watanzania wote, kwa sababu mimi nafanya kazi kwa kutegemeana na watu ambao wanasapoti kwa kutumia hivi vipodozi. Kwa maana moja ama nyingine, bila wao mimi nisingeweza kuwa wa viwango hivi ambavyo nimevifikia. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania kwa kuthamini kazi ambayo ninaifanya na hatimaye leo imeweza kunipeleka viwango vingine vya juu vya kuonekana kwamba mimi nastahili kabisa kupata tuzo hii ya ajira na uchumi.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.